Hiyo kila mchezaji wetu anapoingia uwanjani anajua ni nini kinachotakiwa, nini afanye ili hicho kinachotakiwa kipatikane, na ndio sababu unaona vijana wanapambana. Si tu kwamba wanapambana kwa kutumia miguu, wanapambana kwa kutumia nguvu, lakini wanapambana kwa kutumia akili na maarifa waliofundishwa na walimu katika kuchezea mpira uwanjani.
Ndio. Umezungumza hapo umesema watu mnasindikiza tu kwa maana ya hao walioshika nafasi ya kuchukua ubingwa. Hivi malengo kama kitimu kwa msimu huu kuchukua ubingwa na kuonyesha uzalendo?
Ya lengo letu JKT Queens ni kuwa mabingwa wa soka la wanawake Tanzania, na hilo halina kikomo. Kama nilivyotangulia kusema, tumeanza kwa ngao ya jamii. Kesho Jumapili Oktoba 6, 2024 mapema asubuhi tutaanza safari kuelekea Mwanza ambako mchezo wa kwanza, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya wanawake, sisi tutakuwa wageni dhidi ya Alliance utakaochezwa siku ya tarehe 9 katika uwanja wa CCM Kirumba pale jiji la Mwanza. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunahitaji uoneshe sasa Mwanza kwamba kweli hawa watu wamedhamiria na hawana utani. Tunahitaji kikombe tulichokipoteza msimu huu tulioumaliza, basi kije msimu huu tunaoanza.
Tunamuona pale Stumai anaendelea kuwa na kiwango kizuri kabisa, lakini pia katikati pale kiungo Rehema naye kiwango kizuri, pia yupo striker Winnie. Hii inaonyesha nini kuelekea msimu huu?
Na si hao tu, tunao wachezaji ambao ni bora sana, wachezaji ambao ukiwatazama wakicheza uwanjani unasema hivi, huyu hapa hapa, hasa kwa wale wenye huruka ya kwamba anayefanya vizuri ni wa nje, unasema huyu ni wa hapa huyu, atashangaa. Tunaye mchezaji Mwantima Mwarabu, hayupo akucheza hapa, alikuwa na under 15 hakucheza hapa. Kwa wale waliomfuatilia waliona namna alivyokuwa akichachata mpira, hayupo hapa. Tunao wachezaji wa aina ile wengi. Nimezungumza awali kwamba tuna wachezaji wasiopungua 7 katika timu ya taifa ya under 15. Tuna wachezaji wasiopungua 12 katika timu ya taifa ya under 17. Tuna wachezaji wasiopungua 14 katika timu ya taifa ya under 20. Tuna wachezaji rundo senior team ya wanawake katika timu ya taifa hili. Sasa hao wengine niliowataja hao under 17, under 15, under 20 hawakucheza humu leo, lakini ni bora kweli kweli. Ndio hao ninaokuambia akina Mwantima Mwarabu hawajacheza hapa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukacheza hapa. Hawa waliocheza leo wakachukua ngao ya jamii, tukasema nyie sasa msicheze, tukaleta wachezaji wa under 20, bado Yanga Princess hatahangaika uwanjani na atautafuta mpira. Kwa hiyo tunajenga timu yenye ubora wa hali ya juu na tunaiandaa timu kwa ajili ya maendeleo na mafanikio makubwa katika soka la wanawake Tanzania, lakini katika mafanikio ndani ya timu za taifa za wanawake katika soka la wanawake.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.